Umeshanifahamu vizuri.
Unajua
Kwa hiyo kidogo kaka zito.
hakuna jambo la halali, jambo ambalo Mungu ameliruhusu kwa sisi Waislamu la halali, lakini linamchukiza kama inapoandikwa talaka au inapotamkwa talaka.
Mm. Mm.
Yaani jambo la sheria na limeruhusiwa katika misingi ya kidini, lakini linamchukiza.
Mm.
Hakuna linalozidi talaka. Manake si jambo la kujisifu, kukaa kujinasi, mimi naacha mimi Lakini unajua sisi Waislamu kidogo kuna mambo tumerahisishiwa.
Kweli. Mm. Mm.
Mm.
Mi mambo ya kukaa kujitesa ndani ya nyumba, tafuta ushehe, utapoteza uhai.
Unataka sasa Kakaju, wewe unataka kuishi maisha ya namna gani ukiwa na mke?
Yaani mimi ngoja nikwambie.
Na unamtaka mke wa design wa
Wa aina gani?
Ngoja nikwambie.
aina gani?
Eh?
Hebu tujue.
Mimi mke yoyote anafiti
Mm.
Mm.
tabia zake.
Mm.
Lakini mimi napenda watu wengi ambao wananiona kwenye social media wanadhani mimi mtu wa kuexpose sana maisha yangu.
Mm. Mm.
Big mistake, kwa sababu yani mimi nafanya drama ambazo wao hata wazielewi.
Mm.
Mm.
Hakuna mtu apendi maisha yake ya ndani yasiyo expose kama mimi.
Mm.
Wallahi nakwambieni. Haki, yani simjui kwa sababu mimi lifestyle yangu leo nimetoka ofisini kwangu huko, nimehangaika, nimepita Kariakoo kidogo, nimekuja hapa. Nikitoka hapa nyumbani. Nikitoka hapa nyumbani sitoki mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Mm.
Ndio maisha yangu. Nikiwataka rafiki zangu, nataka ku have fun na bwana fulani huko hapa, njoo bwana leo. Ndio maisha yangu.
Mm.
Yani hata kujulikana kwamba lakini kwa sababu sisi tuko katika social media, watu wengi wafikia jamaa huyu anapenda kweli kujiexpose. Mimi hapana, mimi asubuhi nikaamka, nikaoga, nikapendeza, nikavaa kabisa, niko nyumbani stop.
Mm.
Ukija unakuta msafi, kumbe niko nyumbani kwangu. Sio kama naenda ofisini, yani mfumo tu.
Mm.
Lakini bahati mbaya sana niliingia katika social media ambayo ikanipokea vizuri.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo watu wananihukumu, hukumu nyingi ninazozipata mimi ni kutoka na social media. Ndio maana mimi mtu anayenijua akawahi kukaa na mimi walau dakika 10 na anavyoniona kwenye social media ni different colors.
Mm. Tofauti.
Yani kwanza ukiacha hivi nimeshika mic, nimekaa hapa hapa nitaongea.
Mm.
Swala lolote nitajibu chochote. Nje ya hapa hakuna mtu ambaye sio mwongeaji kama mimi.
Mhm.
Tuendelee.
Yaani mimi kuongea kwangu mpaka nimemjuma hivi sana, namtania, nimemzoea.
Eh.
Sija kuzoea, naweza nikakaa na wewe masaa 6 hujanisikia nikikukoholea. Mpaka watu wasiojua sasa jamaa anajidai.
Mm.
Ndio utamaduni wangu, ndio nilivyozaliwa hivyo hivyo.
Mm.
Kwenye mic, kwa sababu hii ni kazi. Kuna press conference, Haji Manara Bugatti kaongea, utatia akili.
Mm.
Nikitoka hapo Haji Manara mwingine.
Mpya kabisa.
Nikishika simu yangu ni posti kitu, ukisoma caption, hey, jamaa korofi au jamaa hivi utakavyo ni judge.
Mm.
Lakini siko hivyo.
Okay. Haya jamani, twende mjini
Haya.
Turudi duniani.
sasa, ambapo sasa hivi ndio tuko duniani sasa.
Partner.
Trending kabisa.